So Kaa Kijanja plate number ina jina gani? Kwenye Kaa Kijanja right now we got Gibson Kawago.
Sisi ni vijana wa Kitanzania na ni mara nyingi sana tunapenda kushow off. Mimi nipo tayari kuweza kulipa shilingi milioni 10 fedha ya Kitanzania ili niweze kupata plate number special yenye jina langu la Waga kwenye gari langu. Lakini sikuwahi kufahamu kama wenzangu wanalipa mpaka dola milioni 14 tu kwa ajili ya kuweza kupata plate number special kwenye magari yao nje ya nchi. Leo nimekaa kijanja na Gibson Kawago all the way from city of Waga. Tunaenda kufahamu plate number yenye bei kubwa kuliko zote ulimwenguni na ni kwa nini watu wanaweka. Watu wengi sana huwa tunapenda kushow off, na ndio maana wengi wenye simu za bei ghali sana hupenda kuziweka mezani endapo mnaenda kukutana ama kuongea. Na ni watu wengi sana wamependa kuyapimp magari yao kiasi kwamba yakipita yaweze kupata attention. Na ni wengi zaidi wamejitahidi kutafuta attention kupita kiasi ili tu kuweza kufahamika ama kuweza kumaintain brand walizonazo kwa kuweka plate number special kwenye magari yao ambayo inaweza ikawa jina ama neno fulani. Kwa nchi ya Tanzania, gharama ya kuweza kuweka plate number ya jina lako mwanzoni ilikuwa shilingi milioni 5 za Kitanzania, lakini ikaja ikapanda ikawa shilingi milioni 10. Kwa hiyo ukipishana na gari ambayo ina plate number yenye jina ama neno, basi ujue ni bei ya gari ukijumlisha shilingi milioni 10 za Kitanzania ndiyo ameweza kupata hivyo. Lakini leo kwenye Kaa Kijanja we gonna know kwamba kuna watu wana uwezo wa kulipa fedha nyingi sana ili waweze kupata plate number special. Na plate number hii special imeweza kufahamika ipo nchini Dubai, ambayo ni plate number ya namba 1. Hii imekaaje? Mfanyabiashara mkubwa sana nchini Dubai anayefahamika kwa jina ya Said Abdul alikuwa tayari kuweza kulipa shilingi milioni 14 fedha ya Kimarekani ili tu aweze kupata plate number yake yenye namba 1. Kwa hiyo ana gari yake ambayo plate number yake ni moja tu, na ili kuweza kupata plate number hiyo basi kwa nchini kwao ilitakiwa alipe shilingi milioni 14. Na huyo watu wakadhani kwamba no, wengine hawawezi kufanya. Basi kuna mwingine ambaye aliamua kusimulia stori yake kwa kutumia plate number. Yeye anaamini kwamba namba yake ya bahati ni namba 9. Kwa hiyo kwa plate number za Dubai aliamua kuweka D5. Sasa alisema D ni herufi ya 4 kwenye alphabet na namba 5 ukijumlisha 4 unapata 9. Kwa ili kufurahisha roho yake alinunua gari aina ya Rolls Royce, akaweka plate number yake ya D5 na amelipia dola za Kimarekani milioni 10. Kwa maana hiyo ukitaka kufahamu thamani ya gari lake kwa sasa hivi ni unajumlisha bei ya Rolls Royce halafu unajumlisha shilingi dola za Kimarekani milioni 10. Sasa wewe kama mwanakaa kijanja upo tayari kufanya nini cha gharama sana ili tu kumaintain status yako ama kuwaonesha wenzako? Wewe kama mwanakaa kijanja upo tayari kuweza kulipa dola milioni 14 kwa ajili ya plate number tu, na hapo gari bado hujafanya service na vitu vingine bado hujafanya. Na wengine najua watakuwa wanasimuliana kwamba ni bora ujenge nyumba ukae, au mwingine anasema bora ninunue gari. Aha, wewe kama mwanakaa kijanja tuambie leo, what do you want to do kitu expensive sana ili ku maintain status yako? Upo na mimi Gibson.
The Switch.